Na kusababisha figo kushindwa kufanya kazi, hivyo kupelekea mgonjwa kupata tiba ambayo ni kupandikizwa figo nyingine ama kufanyiwa dialysis. Dialysis ni huduma ya usafishaji wa damu ambayo inaingia katika mashine maalum kama figo bandia kwa ajili ya kuondoa taka mwilini baada ya figo kushindwa kufanya hivyo kutokana na sababu mbalimbali. Takwimu zinaonyesha mpaka kufikia Januari 31 mwaka huu, jumla ya wagonjwa 2750 nchini walipata huduma ya kusafisha damu. Na leo katika kipindi hiki tupo na muuguzi kutoka hospitali ya Benjamin Mkapa, Veronica Makuliga, kufahamu kwa kina juu ya tiba hii, namna uchujaji unavyofanyika na vitu vya kuzingatia. Mimi ni Yusuf Hassan na kukaribisha sana mtazamaji katika kipindi hiki.
Mi kwa majina naitwa Veronica Simon Makuliga, niko kitengo cha uchujaji figo hospitali ya Benjamin Mkapa. Tunapozungumzia huduma ya uchujaji damu, tunamaanisha kwamba ni huduma ambayo inatolewa kwa mgonjwa ambaye ana changamoto ya figo, manake figo yake imeshindwa kufanya kazi vizuri, ndio anakuwa na sumu nyingi mwilini. Kwa hiyo anakuja kufanyiwa huduma hii ya kuchuja damu kuondoa zile sumu zilizoongezeka mwilini. Huduma mara nyingi inafanyika mara tatu kwa wiki. Kwa kawaida mgonjwa angeweza kufanyiwa masaa 12, lakini yale masaa 12 wakawa wameagawa angalau mgonjwa afanye mara tatu kwa wiki. Manake akifanya leo Jumatatu, atafanya Jumatano, atafanya pia na Ijumaa. Ndiyo. Kawaida kwa mgonjwa huyu anatakiwa kufanya masaa 4. Manake sasa tunasema yale masaa 12 yamegawiwa kwa siku tatu, manake 4 mara 3 ni sawasawa na masaa 12. Ndiyo. Maandalizi ya awali kabla kabisa hajaanza hii huduma, kwa mfano ni mgonjwa mpya kabisa ndo amegundulika kuwa na hilo tatizo la figo, anatakiwa kufanyiwa vipimo. Hivyo vipimo vikishafanyika na kabainika kwamba ana changamoto hiyo ya figo, atawekwa kwenye mpango kazi wa kufanyiwa huo uchujaji. Na huo uchujaji ili ufanyike, kwanza akishafika mgonjwa wetu tunampima uzito. Tukishampima uzito, baadaye atajisajili. Kama anatumia huduma ya keshi atalipia keshi, na kama anatumia bima atasaini kwenye biometri ya kusaini kwa ajili ya huduma kwamba amepata huduma hiyo. Baada ya hapo tutampokea mgonjwa wetu, tutamweka kitandani. Baadaye tutampima pressure kuona kwamba huyu mgonjwa wetu yuko tayari kwa ajili ya kufanyiwa huo uchujaji ama labda vital signs zake haziruhusu kufanyiwa huo uchujaji. Na kama zinaruhusu kufanyiwa, tutamuingiza, tutaanza kumpa hiyo huduma ya uchujaji. Kwa mgonjwa wetu akishaanza hii huduma, akianza kuchujwa figo, anatakiwa aje hiyo mara tatu kwa wiki. Akipuuzia au akashindwa kuja kwa mara tatu hiyo, manake ile sumu mwilini ambayo ingetakiwa itolewe inakuwa bado inazunguka mwilini. Manake anaweza kupata dalili mbalimbali. Kuna mwingine anakuwa anajaa mapafu kwa sababu yale maji ambayo yangechujwa kwenye mashine yanakuwa bado yako mwilini, yanazunguka mwilini. Maji haya huwa yanakimbilia kwenye mapafu. Kwa hiyo huyu mgonjwa wetu ataonyesha dalili ya kuhema kwa shida. Kuna mwingine utamuona miguu yake imevimba kwa sababu yale maji yanashuka miguuni. Kuna mwingine atapata kichefuchefu kwa sababu ile sumu inazunguka mwilini inampa hali ya kupata kichefuchefu. Mwingine kukosa hamu ya kula kabisa, na itapelekea mgonjwa wetu kuwa mdhaifu kwa sababu ya hizo changamoto.
Mgonjwa wetu anatakiwa kuzingatia namna ya matumizi ya kunywa maji. Hatakiwi kutumia maji mengi kwa sababu figo yake haina uwezo tena wa kuchuja yale maji. Kazi ya figo ni kurekebisha wingi wa maji mwilini. Pale anapokunywa maji, manake yale maji hayatorekebishwa na ile figo, yatakimbilia kwenye mapafu, yataweza kumpa shida. Pia anatakiwa mgonjwa wetu kuzingatia namna ya ulaji wa chakula chake, maana kuna baadhi ya vyakula akila vinakuwa vinampa sumu nyingi. Kwa mfano protini akitumia kwa wingi inampa sumu nyingi mwilini. Kwa hiyo atazingatia ulaji wa chakula.
Mtazamaji wa Tabibu, hiyo ni hatua moja ya matibabu kwa mgonjwa wa figo, ikiwa ni uchujaji wa damu ili kuondosha taka mwilini. Lakini tiba ya pili ambayo inaaminika kuwa ni bora zaidi, endapo mgonjwa atazingatia utaratibu bora maisha, basi inaweza ikamsaidia katika maisha yake ya kila siku. Na utaratibu huu ni upandikizaji wa figo ambao unafanyika katika hospitali mbalimbali. Na hatua hii inaaminika kuwa hatua bora zaidi ambayo itamsaidia mgonjwa kuendelea na shughuli zake za kawaida endapo atazingatia tu utaratibu ambao amepewa na wataalamu wa afya. Na hapa tupo na afisa mratibu wa upandikizaji wa figo Devota Mputi kujua namna gani utaratibu huu unafanyika, lakini vitu gani vya kuzingatia kwa yule mgonjwa ambaye atakuwa amepandikizwa figo.
Naitwa Sister Devota Mputi, ni afisa muuguzi hospitali ya Benjamin Mkapa. Ninafanya kazi kama mratibu wa shughuli za upandikizaji figo hapo hospitali ya Benjamin Mkapa Dodoma. Sisi wa mgonjwa wa kupandikiza figo tunampata katika mahudhurio yake ya kliniki. Anakuwa ameshagundulika kwamba ni mgonjwa, ana tatizo la figo, na katika hatua aliyofikia anahitaji kupandikizwa figo ili aweze kupona arudi kwenye shughuli zake za kawaida. Kwa hiyo akishafikia hatua hiyo, tunafanya kitu kinaitwa family conference, kwamba tunaita familia ya yule mgonjwa. Hawi mmoja, wanakuwa ni wengi. Kwa hiyo tunaandaa ile family conference, tunaita familia za wale wagonjwa, kwa sababu matibabu haya hayahusishi mgonjwa peke yake, ni familia nzima, kwa sababu kwenye familia kule ndipo anatokea yule mchangiaji wa figo. Kwa hiyo tumeandaa, tumewaita, tunawaelezea, tunawapa ufahamu au elimu kuhusu matatizo ya figo na matibabu yake, ikiwemo upandikizaji figo. Sasa tukishamaliza pale, watakuwa wameelewa, wamepata mwanga, wamefunguka. Tunawapa nafasi waende kwenye familia zao sasa huko nyumbani, wakakae, wajadiliane kutokana na yale tuliowafundisha. Kwa hiyo katika yale majadiliano sasa ndipo anapatikana yule mchangiaji wa figo. Na huwa tunasisitiza sana yule mchangiaji wa figo apatikane kwa hiari yake mwenyewe, asilazimishwe wala wasimpoint au wasichague kwamba wewe ndio unafaa kuwa mchangiaji wa figo. Atoke kwa hiari yake mwenyewe. Basi akishapatikana kwa namna hiyo, huwa tunaambia sasa warudi ili tuweze kuanza vipimo. Kwa hiyo atakaporudi sasa tunakaa naye tena. Sasa yeye kama yeye, kwa sababu kipindi kile tulikaa wengi, pengine na kule kwenye familia walikuwa wengi, pengine alitoa maamuzi ya kuridhisha watu wengi, lakini akija kwetu tunakaa naye tena. Basi tunaendelea kuhojiana sasa vizuri, tunamueleza kwa namna ambavyo sasa yeye atakuwa anauliza, anataka kujua. Basi akisharidhika na maelezo yetu, basi tunaanza vipimo vya awali kuangalia ufanano wa makundi ya damu, na hatua sasa zinaendelea kuanzia hapo. Tunaenda hatua kwa hatua mpaka tunafikia wakati sasa ule wa kumlaza mgonjwa. Tunasisitiza iwe kwa hiari, kwa sababu kwanza yule anayepewa kile kiungo atajisikia kwamba kumbe ndugu yangu amenithamini, kumbe ndugu yangu ana upendo, tofauti na yule ambaye atalazimishwa. Hata yule anayetoa kile kiungo naye atajisikia kwamba anamsaidia ndugu yake kuokoa maisha yake. Yaani kama vile anatoa sehemu ya maisha yake kwa ajili ya ndugu yake. Unajua kitu ukifanya kutoka moyoni, kwanza unakifanya vizuri zaidi. Sawa eh? Lakini pia kwa Nadhani itakuwa kwa upande wa sheria kidogo labda na taratibu kwamba mtu anapofanya kwa tukisema labda alazimishwe au labda anunuliwe, tunaweza tukatengeneza kitu fulani tunaita uuzaji wa viungo vya binadamu. Na ikitokea hivyo inaweza pia ikaleta majanga makubwa zaidi. Watu wanaweza wakakamatwa huko kinguvu, mtu akauliwa au mtu akatekwa kwa ajili ya kutoa kile kiungo. Ndio maana tunasisitiza sana iwe hiari. Unaweza mkatembea mnakuta mtu ameuliwa pale, kumbe walikuwa wanataka watoe kiungo chake au viungo kwa ajili ya mtu mwingine. Au pia ina maana tukifanya kwamba labda ni lazima, mtu anaweza akanunuliwa na watafaidika wale wenye pesa tu, wale ambao wa hali ya chini pengine anaweza akakosa hiyo huduma. Wale wenye uwezo pengine wanaweza wakapata hizo huduma kwa sababu sana uwezo wa kumtafuta mtu yeyote anayemtaka. Sawa, eh? Lakini unaposema kwa hiari itabaki kuwa halali zaidi, huduma ambayo itakuwa ni halali zaidi. Huwa tuna taratibu zetu, tunatoa kiungo kwa ndugu wale wa kufanana, yaani ndugu wa familia, familia moja. Tunaanza hivyo. Labda kama mimi labda ni mgonjwa ambaye atanichangia figo, atoke katika tena tu tumezaliwa pamoja naye, labda ni wadogo zangu au wakubwa zangu, wala watakao kidhi vigezo ama wazazi wangu. Lakini pia ikitokea kwamba katika hao ndugu labda hamna aliyekidhi vigezo kutokana na sababu mbalimbali, aidha za kiafya au kwamba hakuna tu ambaye amehiari mwenyewe, tuna taratibu zetu zinaturuhusu kutoka kidogo, tunasema second generation, kwamba wale ndugu wa mara ya pili sasa, labda kama mimi na mama zangu wadogo na wajomba zangu na shangazi zangu pamoja na watoto wao, wao pia wanaweza kawa wachangiaji. Lakini tumeshajiridhisha kwamba hawa ndugu wa kwanza hamna ambaye anaweza kuchangia kiungo kwa ajili ya ndugu yake. Mimi na washauri wananchi wasiwe na uoga kuwasaidia ndugu zao. Kikubwa watafute elimu sahihi, waje kwetu si wataalamu, tuwape ufahamu kuhusu uchangiaji wa viungo hasa figo. Wengi wanaogopa kwa sababu hawajapata elimu sahihi. Wanapata elimu za nje mtaani, na huko nje zinatisha mno. Wakija hapa tukiwaelezea, mtu anashangaa kabisa, kumbe nilikuwa naogopa kumsaidia ndugu yangu bure. Lakini tukishamuelewesha, kumbe anaona ni kitu rahisi na inawezekana kabisa. Kwa hiyo watu wasiogope, watafute elimu sahihi mahala sahihi ili waweze kuwasaidia ndugu zao. Hauna madhara kabisa kwa yule ambaye anatoa kiungo. Utamsaidia ndugu yako, atarudi kwenye hali yake ya kawaida, na wewe uletoa kiungo utabaki uko kawaida kabisa, utapona, utaugua kipindi kidogo tu kile ambacho tumefanya operation, kama mtu yote ambavyo angefanyia operation, labda kama mama amejifungua kwa operation au operation nyingine tu yoyote, kipindi kile kifupi, ukishauguza kidonda chako kimepona, unarudi kwenye maisha yako ya kawaida kabisa, unaendelea na shughuli zako, wala ile operation ya kutoa figo haita kupunguzia chochote katika zile shughuli zako ulizokuwa unafanya wala maisha yako ya kila siku. Utarudi utaendelea na majukumu yako kama kawaida kabisa. Kwa hiyo watu wasiogope kwamba nikishatoa figo basi nitakuwa kilema. Hapana. Maisha yako yatarudi, utaendelea kama kawaida, wala hautakuwa na kilema chochote. Watu wanaishi na figo moja. Kuna mtu ambaye amepandikizwa figo mwaka 86 anakuja kwetu clinic. Yeye alipandikizwa figo, aliyetoa figo walikuwa ni vijana wadogo sana, lakini mpaka leo ni watu wazima, wana wajukuu na hawajawahi kupata shida yoyote. Aliyetoa figo hajawahi kupata shida yoyote, aliyetoa figo ndo yuko anaendelea na maisha yake kama kawaida kabisa. Kwa hiyo tuna hizo shuhuda kwamba mtu usiogope kumsaidia ndugu yako kutoa kiungo eti kwamba utapungukiwa na kitu fulani. Hapana. Kikubwa tu waje kwetu watafute taarifa sahihi, tutawaelewesha vizuri.